A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu zangu Waislam popote pale mlipo, tutaendeleza katika kikao chetu cha akhlaq ambayo kwamba inatufundisha malezi mazuri, mwenendo mzuri na pia tabia nzuri. Leo insha Allah tutaweza kuendeleza katika kauli ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye kwamba imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud. Anasema kwamba Ibn Mas'ud kwamba nimemuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ahabbil a'mal ila Allah, yani alimuuliza kuhusiana na amali njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni amali ipi nzuri? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal as-salatu ala waktiha, yani kwamba sala kwa wakati wake. Ndugu yangu, hakuna kitu muhimu kama kujilazimisha na kujipatia mwenendo na mazoea ya kuswali kwa wakati. Kuswali kwa wakati wake ni muhimu sana. Itakapofika wakati wa sala ya dhuhuri, hakikisha umeisimamisha wakati wa dhuhuri. Wakati wa alasiri, hakikisha umeswali kwa wakati wa alasiri. Wakati wa magharibi, hivyo mpaka salatu al-isha na mpaka salatu subuh, swali kwa wakati wake. Kwa hivyo anasema amali bora kwa Mwenyezi Mungu ya kwanza ni kuswali kwa wakati. Kisha anasema Ibn Mas'ud, qultu thumma ayu shay, yani kisha kitu kipi kingine? Akasema birrul walidain, yani kuwatendea wema wazazi wawili. Kisha kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kuna bwana alimwambia Mtume, jiitu ubayiuk, yani nimekuja nikubai ewe Mtume, ala alhijra, nimekuja nikubai, wataraktu abawayya yabkian, na nimewacha nyuma wazazi wangu wawili wanalia. Yani kwamba yule bwana alikuwa anatoka anaenda kumbai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa akamwambia, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini nyuma wazazi wangu wanalia kunihuzunikia mimi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irji ilaihima, yani warudie wazazi wako wawili na uwachekeshe na uwafurahishe kama abkaitahuma, kama vile ulivyowaliza. Ni muhimu sana wakati ambao kwamba unapotaka kufanya kitu, shirikisha wazazi wako katika safari zako, katika mambo yako, shirikisha wazazi wako, huenda wao wakakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema na ukapata taufiq, Mwenyezi Mungu akakufungulia taufiqat mbalimbali. Katika hadithi nyingine kutoka kwa Imam Ridha anasema birrul walidain wajib, yani kuwatendea wazazi wawili mema, kuwafanyia mema ni wajibu. Wa in kana mushrikain, hata kama watakuwa wanashirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama watakuwa wanawashirikisha, lakini kuwatendea mema ni lazima. Wala taa lahuma, lakini tu kama ni wenye kushirikisha Mwenyezi Mungu, la taa lahuma, hakuna kuwatii, fi maasiyati al-khaliq, kwa kumwasi ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utawatendea mema, lakini kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe ni mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu, atakabali dua zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.